Unamlilia huyu Mungu, unamwita huyu Mungu, unamtembea huyu Mungu, lakini roho ya mpinga Kristo itakupuliza, itakwambia una haja ya kuomba. Unaomba ili iweje? Tangu ombe umepewa nini? Umepata kitu gani cha thamani? Roho ya mpinga Kristo itambue ipo na inafanya kazi na wewe, inafanya kazi na sisi wanadamu na Wakristo, inafanya kazi na inaoperate kwenye level mbalimbali. Inawatumia maaskofu kinyume na namna ambavyo wanapaswa kuwa, inaweza kuwatumia waumini kinyume na namna ambavyo wanaweza kuinteract na Ukristo wao, inatumia hata viongozi, inatumia wapagani. Iko kila mahali na imemwagwa. Asubuhi ipo, jioni ipo, mchana ipo. Ni wale walio na joto, ni wale walio hai kiroho, ni wale walio na nguvu ya maombi, ni wale walio na neno, ni wale ambao wanaweza kupiga magoti masaa matatu wakisema na huyu Mungu wako. Huyu Mungu wao anawasikia, atawaambia hakika, wacha nikuokoe, wacha nikuhamishe, wacha nikutoa hapo ulipo, wacha nirudishe haya majabari nyuma. Kila kilichokuwa kinakufuatilia kinarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya kanisa, maisha ya Mkristo yanafananishwa na mmea, yanafananishwa na mmea. Ili mmea upate kustawi na utoe matunda mengi yaliyo nawili, unahitaji mambo sita. Udongo kwa Mkristo ni sawa na hili neno, neno la kweli, neno linalokuambia uhalisia, ndio udongo wenyewe. Mmea utahitaji udongo, utahitaji hewa kuwa hai, kuweza kuishi na kuendelea kunawiri. Utahitaji maji ama unyevunyevu, nyevunyevu ili ipate kuota, unyevunyevu. Utahitaji pia chumvi za madini, wengine wanaita nutrients. Bado itahitaji mwanga. Kikikosekana kimoja kati ya hivi, mmea unazofika na hatimaye unaweza ukafa. Mmea utazofika, utakufa. Mimea mingi ambayo imepandwa mahali ambapo pana giza, hapana mwanga, hata ikiota imeonekana inarefuka sana, lakini inakuwa na shina dhaifu sana na inaelekea kuufuata mwanga unakotokea. Matokeo yake unavunjika, inaharibika, kwa sababu asili ya mmea ni mwanga. Mimea mingi ambayo imeonekana kupandwa kwenye udongo haba hafifu imekauka, imeshindwa kuota na imedonolewa. Kama ikuzama chini, upepo ukipiga itaanguka. Kwa hiyo haiwezi kustawi. Mbegu yoyote ambayo ikipandwa ikawekwa kwenye maji mengi sana haiwezi kuota, inaoza, inaharibika. Maisha ya Mkristo yoyote yule lazima ajue ya kwamba hauko tofauti na mbegu, hauko tofauti na mti, hauko tofauti na mmea. Unahitaji neno, unahitaji maombi, unahitaji kufunga, unahitaji kutoa sadaka, unahitaji kumtumikia Mungu, unahitaji kila kinachostahili ili kukutoa hapo ulipo. Ukipungukiwa maombi, roho ya mpinga Kristo ujue ipo. Ukipungukiwa neno, roho ya mpinga Kristo iko kazini. Ukipungukiwa kumtumikia Mungu kwa njia ya sadaka zako, kumtolea Mungu kwa sadaka zako, kujitoa mwili wako na nafsi yako, wewe mwenyewe karama na kipawa cha kumtumikia Mungu, bado ujue roho ya mpinga Kristo iko kazini, inataka usistawi, inataka usifanikiwe. Lazima tuishinde hii roho. Nakataa leo, nakataa leo, naipinga leo, naing'oa leo, naitupilia mbali hii roho kwa jina la Yesu. Haiwezi, haiwezi. Sikiliza, sikiliza, usiwe agent wa mpinga Kristo. Uko kanisani unasinzia. Sio kila usingizi ni usingizi wa umri ama wa ugonjwa. Wengine ni kwa sababu roho iliyoko ndani haihitaji kusikiliza neno. Nikianza kuomba, nikaanza kuomba kwa kivivu, ujue ni kwamba ile roho imeshanisogelea. Hiyo roho haitakiwi nichomoke. Hiyo roho haina mzaa wala haina huruma. Shetani hawezi kukuonea huruma, wala watoto wako, wala ndugu zako. Wewe ndio unaweza ukaamua kwamba kumbe hapa bado nilikuwa nacheza, nataka nichukue hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. So, ukiwa Mkristo Uwe na uhakika ya kwamba mpinga Kristo yupo, atakupinga. Anaweza kuwa mke wako, anaweza kuwa mume wako, anaweza kuwa ndugu yako, atakupinga. Pengine ni huo mshahara ulioupata, unaweza ukageuka kwa mpinga Kristo. Vyote ukija kwa Bwana atavibadilisha. Vyote ukimhitaji Mungu yupo. Nataka tukiwa kwenye ibada, nataka nione watu wanafanana na ibada. Nataka nione watu mnamwabudu Mungu. Nataka nione watu mnamsifu Mungu. Nataka nione watu mnamwomba Mungu. Yaani nikihesabu 1, 2, 3, utafikiri zimewashwa mashine. Raka pa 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 pa, re de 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 de, rodo. Mwingine anasema ye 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 ye, mwingine baba, mwingine lele. Haleluya. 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 Ukakuta kanisa wanaanza kuambizana. Kwanza wanaanza kutafutiana wimbo wa kubembelezana. Haya, ngoja basi tumwabudu Mungu ili tuingie kwenye uwepo. Tunataka sasa tuende tukaombe. Hebu tupeni wimbo wa kuabudu. Tuko mbele zako. Mwingine anaangalia, tuko mbele wapi? Tuko mbele zako. Anaanza kuangalia mbele wapi? Baba wa mbinguni, tuko mbele. Hilo kanisa bado halijafika kwenye level ambayo Kristo anaitaka. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema mtu yule asikie neno la Mungu akatetemeka. Na sisi tumetangaza kwamba tunaiamini Biblia na maandiko na maneno yake kuwa ni maneno yaliyo sahihi, yanaweza kutufunda na kutuongoza, kutuonya na kutuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti na hapo, roho ya mpinga Kristo itatuatamia, itatuchana chana, tutapinga kila kitu. Umelisikia neno la leo? Nimelisikia. Kwanza nilikuwa nasikia kama kichefuchefu, nilikuwa nataka kutapika. Hiyo roho ujue ni yenyewe. Wewe wala usitake kujua hiyo ni roho ni yenyewe. Hiyo ni roho yenyewe. Nataka nikwambie kanisa kujinasua kwenye hii makucha ya huyu jamaa inahitaji kufanya harakati. Bwana asifiwe sana. Ni kama serikali kuwatoa watu wote kwenye umaskini inahitaji kuwekeza hasa, inahitaji kuamua. Baba, mama, watoto wako. Tunataka tuichane hii roho kwa jina la Yesu hai. Mimi na hasira na hii roho kwa jina la Yesu hai. Hii roho ndio inaleta magonjwa kwa watu, kansa, kisukari, sijui nini. Hii roho ya mpinga Kristo, kwa sababu watu hawezi kuomba, hawezi kufunga, hawezi kumtafuta Mungu kwa muda mrefu. Oh. Kwa hiyo magonjwa ya laana, mikosi, nataka tuitoe kwa jina la Yesu hai.